Asubuhi iliyo mbaya sana kwa wanajeshi wa Ukraine ama taifa la Ukraine ni kwamba jeshi la Urusi limepata kushambulia kwa kutumia ndege za kivita kwa makombora mazito sana katika maeneo ambayo bado yalikuwa yanaleta changamoto na kuwapa urahisi wa kusonga mbele vikosi vya Wagner, lakini pia na vikosi vingine huko Donetsk, lakini pia na huko Donbas, lakini pia na pande za Soledar na Bakhmut ambako pia jeshi la Urusi kupitia mashambulizi ya anga wamepata kushambulia kambi mbalimbali ambazo zilikuwa zinaleta upinzani mkubwa katika kuvifanya vikosi vya Urusi kusonga mbele. Ni kwamba jeshi la Urusi limetuma madege ya kivita ya kutosha usiku wa kuamkia leo, lakini pia mpaka asubuhi ndege hizo zimeendelea kushambulia kwa kasi kubwa sana na kuleta matokeo mazuri kwa wanajeshi ambao wanapambana vita ya kutembea ardhini. Lakini pia upande wa Ukraine wamepata kupoteza vibaya huko Donetsk, na pia wanajeshi wengi sana wamepata kuwa mateka wa Urusi. Mpaka hivi sasa tunavyoongea ni kwamba takriban wanajeshi 60 mpaka 70 wa Kiukraine wamepata kukamatwa pande hizo za Donetsk, na huko kumeendelea kuwa na ushindi mkubwa sana kwa bwana Vladimir Putin. Na milipuko mbalimbali imeendelea kutokea pande zote za ambako kuna mashambulizi makubwa ambayo yanafanyika na vikosi vya Urusi, na ushindi mkubwa umeendelea kupatikana dhidi ya mashambulizi ambayo yamefanywa tangu usiku wa jana mpaka hivi leo. Mpaka hivi sasa tunavyoongea ni kwamba bado huko mashambulizi yanaendelea kuwa makubwa, lakini pia ushindi unaendelea kuwa mkubwa katika upande wa Urusi, na Ukraine imeendelea kupoteza vibaya mno, na hali imeendelea kuwa mbaya kwa taifa la Ukraine kutokana na vile ambavyo bwana Vladimir Putin ameamua kufanya mashambulizi ya kutosha kuhakikisha kwamba wanaimaliza vita hii haraka haraka. Bwana Vladimir Putin hivi sasa ameamua kwamba vita viishe haraka haraka, kwa maana tumeona mashambulizi makali ambayo wameendelea kuyafanya hivi sasa, licha ya kwamba NATO pia wameendelea kusambaza hizi silaha ambazo wanazipeleka pale Ukraine ambazo pia zimeendelea kulipuliwa na kamikaze za Urusi. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara ya kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia takribani siku kama tatu hizi nimeendelea kukuwekea video nyingi zaidi, hivyo nikukaribishe kutembelea ukurasa wetu na upate kuchambua video nyingine ambazo unaweza ukaona taarifa zilizopita ambazo pia ni njema sana kwa upande wa Urusi. Lakini pia kuna taarifa zingine ambazo Urusi imepata kupigwa vibaya mno. Naam, unaweza kuziona video hizo kwa kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini, na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, na pale utabonyeza palipoandikwa video na zitakuja video nyingi zaidi, na ukachagua video ambayo utaipenda. Lakini kwingineko pia ni kwamba rais wa Urusi bwana Vladimir Putin ameendelea kuwapongeza majeshi yake ambayo yameendelea kufanya operation pale nchini Ukraine kwa namna ambavyo wanapambana na kujitolea, na amedai kwamba majeshi hayo yanajitolea na si kitu rahisi. Kwa hiyo yeye anayaamini sana na majeshi yake hayawezi kushindwa, na ndo maana tunaona pia bwana Vladimir Putin pale anaendelea kuongeza wanajeshi ili aendelee kupata ushindi mkubwa katika taifa la Ukraine kutokana na operesheni ambayo ameamua kufanya. Na pia bwana Vladimir Putin ameendelea kuahidi vitu vizuri na kuwapatia kila ambacho kinahitajika katika uwanja wa kivita kuhakikisha kwamba wanajeshi hao wanaendelea kusonga mbele, kitu ambacho kitaendelea kufanya wanajeshi wake kujituma zaidi katika mzozo huko Ukraine na kuhakikisha kwamba wanapambana kwa nguvu zote, kwa maana bwana Vladimir Putin amepata kuzitambua juhudi zao pia na kupongeza, hivyo pia anategemea ushindi mkubwa kutoka kwa wanajeshi wake. Na bwana Vladimir Putin ikumbukwe pia alisema wazi kwamba Urusi itailinda mipaka yake kwa damu yake. Kwa maana hiyo wanajeshi ambao wako huko anawaamini kiasi cha kutosha, kiasi kwamba mpaka anasema wazi wazi ya kwamba wanajeshi hao wataleta ushindi. Kwa maana hiyo bwana Vladimir Putin hana shaka kabisa kuhusiana na kile ambacho kinafanyika pale nchini Ukraine. Bwana Vladimir Putin mpaka sasa tujaona akitapatapa, bali bado anaendesha vita kibosi zaidi.
Bwana huyu mwamba ni bosi wa dunia hivi sasa, kwamba ameshakuwa katika orodha kubwa duniani ya kati ya marais ama rais aliyevunja rekodi kwa kufanya vita na NATO. Kwingineko ni kwamba nchi za magharibi maandamano yamekuwa makubwa sana kupinga NATO kupeleka miswada na fedha pale nchini Ukraine, wakidai kwamba misaada hiyo ambayo wanapeleka huko hapo nchini Marekani na nchi za huko magharibi bado kuna watu wana maisha magumu, kwa nini hizo pesa zisielekezwe katika kuwasaidia watu walio katika maisha magumu? Lakini wengine wanadai kwamba hawana huduma za afya huko, lakini kwa nini NATO inapeleka misaada mingi kiasi hicho pale Ukraine? Wananchi hao wameitaka NATO kuacha kufanya upuuzi wa kupeleka mali pale nchini Ukraine, kwa maana wameona hakuna kinachoendelea wala mabadiliko yoyote wala unafuu wala ushindi wowote dhidi ya Urusi, isipokuwa vitu hivyo vinateketea tu pale na pesa zinaendelea kukombwa katika mataifa ya huko na kupelekwa pale Ukraine na zinateketea mikononi mwa Bwana Vladimir Putin, kitu ambacho kimefanya wananchi waandamane huko na kutaka serikali zao zijiondoe NATO, kwamba NATO ni kikundi ambacho ni cha hovyo sana kutokana na kwamba hakiwezi kumshinda Bwana Vladimir Putin, bali kinaendelea kupoteza rasilimali za mataifa hayo. Kwingineko ni kwamba vikosi vya Urusi bado vimeendelea kusakama wanajeshi wa Kiukraine katika maeneo mbalimbali, na ikumbukwe pia wanajeshi saizi wameanza kubadili mbinu za kivita. Safari hii wanachimba mahandaki na kukaa chini huko, na kisha wanafanya mashambulizi kwa kujisikia tu kwamba wanatoka hivi, mwisho wa siku wanafanya mashambulizi na wanarudi wanalala chini ya mahandaki, kitu ambacho kinafanya watu ambao wanatembea kwa miguu juu ya uso wa ardhi washindwe kuona kwamba hapa pana wanajeshi, lakini kumbe wanajeshi wamechimba mahandaki na wanawatizama kwa chini, kitu ambacho pia kimeendelea kupelekea wanajeshi hawa kuendelea kusakama vikosi hivi kwa hari na mali. Kama unavyopata kuona hapa, lazima waanze kutizama mpaka chini ya ardhi, lakini pia watizame kwenye miti. Na upande wa pili ni kwamba Bwana Vladimir Putin ameendelea kuwadhalilisha NATO kutokana na kile ambacho wanakifanya pale nchini Ukraine, kwamba ni upuuzi mtupu. Bwana Vladimir Putin hivi sasa anaendelea kujitizamia tu propaganda za kimagharibi ambavyo wanaendelea kusambaza huko, ingari Ukraine inapigika vibaya mno, lakini wao wanadai kwamba wanaisaidia Ukraine, Ukraine imeshinda. Yani utaona propaganda zao nyingi zinaonyesha Ukraine inashinda, lakini pia ukienda kwenye uhalisia unakutana na Ukraine inateseka vibaya mno. Ni kwamba Ukraine inapigwa kutoka pande zote na haina pa kusemea zaidi zaidi ni kuficha tu hizo habari, na ndio maana unaona habari za Kiukraine ni za kutafutiza sana, yani kiasi kwamba mpaka ukute hichi kitu ni cha kweli, basi ujue wamekufa wa Ukraine wa kutosha. Na bado pia mashambulizi yanaendelea kuwa makubwa pande hizo za vita, ambako tunaona vikosi vya Urusi bado vinaendelea kufanya mashambulizi ya kutisha na kuhakikisha kwamba nchi ya Ukraine ama taifa dhima la Ukraine linaendelea kuwa mikononi mwa Bwana Vladimir Putin. Lakini pia juzi tumepata kuona na mpaka leo baadhi ya maeneo huko Ukraine ni kwamba wananchi wamechoshwa na kile ambacho kinafanywa na serikali yao, yani kiasi kwamba hivi sasa wanatamani yani Urusi ipate kumaliza operesheni hapo na kuikamata Ukraine nzima, ili mradi tu vita viishe, kwa maana Ukraine haiko tayari kumaliza vita. Na pia ikumbukwe kwamba niliwahi kusema pia kwamba Ukraine haiwezi kumaliza vita na Urusi mpaka milele, kwa sababu hawa watu watakuwa ni maadui siku zote, na kwamba mataifa haya mawili yote yanatamani maeneo ya kila mmoja. Yaani kwamba Ukraine inatamani kuchukua eneo la Crimea ambalo liko Urusi, na Urusi inatamani kuyachukua maeneo hayo ambayo imeidhinisha. Na sio kwamba hiyo tamaa ilianza leo, bali wote walianza kutamani muda mrefu, na ndio maana Bwana Vladimir Putin alipoona kwamba Ukraine ina mipango ya kufanya mashambulizi kutwaa eneo la Crimea, akaamua kufanya operation. Lakini pia Bwana Vladimir Zelensky baada ya kuona kwamba kumnyang'anya Urusi eneo la Crimea itakuwa ni ngumu sana, ndo maana akaamua kujiunga NATO ili apate msaada wa kijeshi. Na kitu ambacho tunakiona mpaka leo ni kwamba ni kweli Bwana Vladimir Zelensky anapata msaada kutoka mataifa ya magharibi, licha ya kwamba anaendelea kushindwa vibaya mno, lakini target yake ilikuwa kujiunga NATO ili anapovamia Urusi basi apate msaada wa washirika, kitu ambacho kimefanya Bwana Vladimir Putin kushtuka na kuamua kuingia moja kwa moja kwenye operation hiyo kabla Ukraine haijajiunga NATO. Ingekuwa Ukraine imeshajiunga NATO, basi ungeona wazi wazi kwamba umoja wa NATO wote unamshambulia Bwana Vladimir Putin live live. Hivi sasa wataendelea kumshambulia kwa siri, lakini kiuhalisia ni kwamba bado taifa la Ukraine halijajiunga NATO, kitu ambacho bado kinafanyiwa uchunguzi, na Bwana Vladimir Putin ameamua kwamba Ukraine hivi sasa bora ifutike ikiwa haipo tayari kupoteza maeneo, na kitu hicho tunaona kinaendelea kufanyika kwa ufanisi mkubwa sana. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka hapa kila siku, na nikukaribishe pia kutembelea ukurasa wetu wa chaneli ambapo unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu na kisha utabonyeza sehemu palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo zinaendelea kuwekwa hapa. Asante.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.